Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa eneo hili, lakini pia tuwashukuru serikali ya mkoa kwa kulishughulikia swala la hapa mpaka limekaa hapo lilipofikia. Hapo palipobakia hapo tutawaeleza wenye kuhusika ili limalizike hili jambo, tuweze kuendelea na mikakati mingine ya maendeleo katika eneo letu hili. Hilo Sheikh Ali, Sheikh Musa mshtue amelala. Sheikh Musa, intabi. Chukua hayo maneno bado kunazungumza na katibu kule na kila kitu, shughulikie masuala kama haya. Serikali ni ya kwetu, walio katika serikali ni watu wanatupenda, mawaziri nani tunao, hawana neno, hawana neno. Tunajitia tia mashaka bure wakati hawana neno bana. Kimwambia jambo watu wanatufanyia mambo mengi, wametufanyia si alhamdulillah rabbil alamin. Mambo mengi wametufanyia. Si hivyo kwambia wametupatia eneo kule. Huyu Biteko ametupatia kule eneo la dhahabu. Na kuna eneo jingine huko Katavi, kuna wapi, kuna wapi. Kina Sheikh Musa walipita sehemu fulani wapi huko tunayo. Wapi ile sehemu bana? Mkalama, maeneo ya Singida nadhani. Tuna maeneo mengi. Yaani wakati huu mimi niko katika madaraka haya, ninataka tuendelee na masuala ya maendeleo, uchumi, elimu, tuondoke huku. Kwa mzee mmoja siku moja kule Korogwe, naambia baba, huu msikiti tuusajili huu. Alafu tufanye plani hapa, jengo msikiti wa ghorofa na nini. Kutakuwa na mambo mengi humu, utafanya plan nyingi na mimi najua na watu wengi nitawaleta hapa. Nasema mwanangu, haina haja jambo hilo. Sheikh Juma mwenyewe alipotuachia eneo hili, wala mwenyewe hana haja ku mambo ya kupasajili hapa wala kufanya kitu chochote. Unasema kitu gani inaitwa hiyo? Nikamwambia tupate title deed. Title deed ndio nini hiyo? Nikamwambia hati miliki. Hiyo ina haja gani wakati watu wanaswali Sheikh?
Tumswalie Mtume.
Nikamwambia basi nimekuelewa mzee. Nikaingia kwenye gari yangu, nikawasha gari huyo kina da. Mpaka juzi wale wazee tena hawapo, nikafanya nguvu ndio tumeweka vizuri, na sasa hivi tutajenga msikiti wa ghorofa na kuna watu watusaidia, na hata wengine nimekutana nao London kule watakuja kusaidia pale. Kwa hiyo tushike masuala ya maendeleo, ndio swala la Muislamu, sio fujo msikitini, fujo katika nini, itakusaidia nini? Yaani sisi na akili yetu tunagombea msikiti kama huu. Sasa tugombee, tujenga chuo kikuu, tunafanya hivi. Ni amuone aibu. Unamwona Mheshimiwa Askofu wana vyuo vikuu karibu 60 bwana. Hawa. Vyuo vikuu karibu 60. Imeeleweka si mpaka hapo? Sisi tuna chuo kikuu hiki cha kupewa na Mzee Mkapa. Yaani ile serikali kwamba jamani watoto nani wenzetu Waislamu hawa wako wapeni, wapeni. Lakini chuo cha TANESCO acha, hata kama TANESCO tuwape hawa jamaa. Waislamu wenyewe tumekaa hapa, tuna macho, tuna mikono, tuna miguu, tuna kila kitu. Tunaweza kuwa na vyuo vikuu chungu mzima. Hayo ndio mambo ya kufanya. Niseme tu kwa sababu muda hututoshi sana kwamba tumeyapokea yale yaliyo ndani ya ile risala, na insha Allah taala tutakwenda kuwafanyia kazi, na tunaye mwakilishi tuliomweka kimkoa hapa ambaye ni shekhe wa mkoa na katibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa. Tutashirikiana, tutayadadavua hayo kitu kimoja baada ya kingine, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu ataleta kheri, mambo yatakuwa mazuri.
Amin ya Rabbi.
Jingine ni washukuru vile vile kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni chombo cha Waislamu, sio chombo cha watu maalum, ni chombo cha Waislamu wote, na choo chenyewe kinasimamia Uislamu katika nchi. Hata taasisi nyingine zote ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, iwe anataka mtu au hataki. Sio lazima utake, awe anataka au hataki, lakini yuko chini ya BAKWATA. Wataka hutaki, sisi hatuna haja kwamba tukusikia wasema sitaki, sinataka. Sisi tunajua kwamba uko chini ya baraza, kwa sababu baraza lenyewe halina mwanachama mwenye kadi. Unaeleweka uzuri eh? Hakuna mwanachama mwenye kadi. Wanachama wa baraza ni kila aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Soma katiba baraza utakuta hilo jambo. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo baraza lina wajibu wa kuwatumikia Waislamu wote bila farka, hakuna ubaguzi. Watu wote lazima washughulikiwe na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ndio maana nasema mkiwa na mambo, mkiwa na nini, mkiwa na ushauri, mkiwa na jambo, njooni kwenye ofisi za baraza. Kama kuna jambo utakulieleza, njoo elezee huku, sio kwenye chombo chako. Hiki ni chombo cha kutumikia Waislamu. Hii nataka kuondosha zile fikra zile. Hii ni ghasilu mukh, kuwafanya watu waelewe kwamba kitu hiki baraza ni jambo gani. Lakini utakusema mimi nina taasisi ambayo inalingana na baraza. Wewe mbona maneno na nani bwana? Mbona unataka kuchekesha wewe? Utalingana na baraza vipi? Huwezi kulingana na baraza. Wewe utakuwa una taasisi yako kweli, tunaipenda, kazi zako ni nzuri unazifanya, unahudumia Uislamu, lakini chini ya kivuli cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, in short BAKWATA, the National Muslim Council of Tanzania, Al-Majlis Al-A'la Lishu'uni Al-Islamiyya bi Tanzania.
Uni Islamia.
Kiswahili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kifupi BAKWATA. Zamani ilipoanzishwa BAKWATA, kule ilipoanzishwa BAKWATA zamani kulitokea mambo mengi. Watu walifasiri ile BAKWATA ile be balaa kwa Waislamu, ile K ile kuu balaa kuu, wakaifasiri balaa kuu la Waislamu Tanzania, wakati baraza ni neema kubwa sana ya Waislamu Tanzania.
Mheshimiwa Mufti, mimi nitaongea mambo matatu tu kwa haraka haraka. La kwanza, tumeona kuna kaswida, kuna madrasa nyingi sana ambazo zinafurahi kusoma kaswida vizuri, lakini leo kwa sababu ya muda hawataweza wote kupata hiyo fursa. Kwa hiyo tutaomba viongozi wetu, kwa maana shehe wetu wa mkoa kwa usimamizi wake, kama wanaweza wakaandaa siku maalum ili waweze kushindana madrasa hizi, alafu tutaandaa utaratibu wa kutoa zawadi kwa madrasa ambayo itafanya vizuri.
Tumswalieni Mtume.
Kuwe na mashindano ya Qurani na mtakavyoona inafaa na zawadi mtakazopendekeza, basi tutatafuta utaratibu kuhakikisha kwamba zinapatikana na wanaweza kupatiwa, tuweze kutoa hamasa zaidi kwa watu waweze kupenda kusoma Qur'an tukufu. La pili, Mheshimiwa Mufti, ili eneo ambalo leo tunafanya hili tukio ni eneo ambalo Waislamu wa Arusha wamelipigania kwa muda mrefu sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuja Arusha, aliita baadhi ya watu pale Ikulu ya Arusha, na kwenye kikao chetu shehe wetu wa mkoa Sheikh Shaban aliweza kuwasilisha hoja mahususi ya kuomba eneo hili waweze kupewa Waislamu, kwa sababu kwa namna lilivyokaa ukimpa mtu mwingine yoyote atapata mtihani kulitumia. Na Mheshimiwa Rais aliridhia ombi hilo na lilikuja kwenye taratibu zetu za vikao vyetu kwenye halmashauri tukaridhia, na ni imani yangu kwamba mara baada ya michakato kukamilika hapa patafanyika kitu kikubwa sana ambacho kitaendana na kiu ambayo Waislamu tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Mufti utatusaidia kushirikiana na shehe wetu wa mkoa kuhakikisha kwamba tunaweka alama kwenye eneo hili ili basi hata rais na wananchi wengine waone ile kiu tuliokuwa nayo iendane na uwekezaji wa aina ya jambo utakalolifanya kwenye eneo hili. La tatu ni kukushukuru sana Mheshimiwa Mufti, tunajua una ratiba nyingi sana. Maulidi haya yameahirishwa karibuni mara tatu kwa ajili ya ratiba zako, kama alivyosema kiongozi. Mara ya kwanza tulipanga ulikuwa Uingereza, mara ya pili ukawa Misri, mara ya tatu ilikuwa Jumapili hii ukaalikwa kule Ikulu Dodoma, na ikakupendeza kwa maulidi ifanyike siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa upendeleo na heshima kubwa sana ambayo umetupatia, Na tunaomba leo isiwe mwanzo na mwisho. Mara baada ya maulidi haya basi upange siku maalum ya kuja kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wetu na jiji letu, ili tuendelee kupata baraka zako mufti wetu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.